Masha, mambo vipi?
Poa mzima, niko poa.
Mimi mzima, uko poa? Niambie maisha yanaendelea.
Maisha alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anafanya yaliyo yake, tunaendelea kuishi, tunaendelea kuwa na afya, tunamshukuru Mungu.
Okay. Kuna baadhi ya watu wanatamani kujua Masha alifikiria nini akakubali kuingia kwenye ndoa ikiwa historia ama desturi ya familia ya Mzee Kikala hakuna swala la ndoa.
Ile ilikuwa kama bahati kwenye familia. Kwa hiyo kwamba kusema nimefikiria nini, yani ile ilikuwa kama kuamka asubuhi, kulala maskini, kuamka tajiri. Sisi kwetu ndoa tunafanya kama ndo mafanikio, tunafanya kama ndoa kama ndo yani ndo mwisho wa mafanikio, yani kwamba mtu akiolewa ndo kafanikiwa kwa watu, kwa asili yetu.
Okay. Okay. Kwa maana ile kwenu ilikuwa kama bahati ambayo wengi walikuwa wanaitamani lakini kwako imegonga.
Wengi walikuwa wanaitamani, kuna wengine walikuwa wanajaji wanaoga dawa ili watu waolewe, lakini mimi sijatumia nguvu ile kivile, japokuwa nimelia sana kuitaka hiyo ndoa, lakini imekuwa kama bahati tuseme.
Okay. Unahisi kwa nini mamako alikuwa hataki kabisa wewe uingie kwenye swala la ndoa?
Anajua kabisa sijui kupika.
Unapika vizuri.
Ushawahi kula chakula changu?
Usura inakuwa kibichi lakini ndio hivyo.
Karagabao.
Anajua hujui kupika.
Sijui kupika, mtu wa vigodoro, yani anaona kabisa kwamba huyu, alafu kwa mzazi kwa mtoto wake anamuona bado ni mdogo. Kwa hiyo alihisi mimi bado nina ule nahitaji uangalizi wa wazazi.
Okay. Sawa sawa. Mimi natamani tufahamu kitu kimoja. Hii ya kuwafukuza wazazi wako nyumbani imekuwa kama inawatenga kwa namna fulani, ama unawatenga, huwataki kabisa kuwaona. Wengi wamekuwa wakijiuliza kwani Mashavu anaangalia nini? Hafikirii kwamba yule mama ndo alimzaa na akamlea bila hata ya kuwa na baba. Ni kwa nini anamfukuza mama yake nyumbani? Hiyo sio desturi ya Watanzania. Mtanzania mamako hata kama una chumba kimoja unampokea, atalala chini, wewe na mumeo mtalala kitandani.
Kwa upande wangu mimi kuna nyimbo fulani inaingia akilini mwangu, aya ya kuolewa tarudi nyumbani kutembea, kutembea sio kushinda.
Oh yeah. Oh yeah.
Yaani kutembea ina maana inaweza ikatake year, inaweza ikatake siku 10, 20, lakini sio ile kila siku.
Oh yeah.
Yaani kwa mama yangu mimi anakuja kila siku, asubuhi yupo, mchana yupo, usiku. Alafu bora uje ukawa mstaarabu. Kwa upande wangu wewe unamuona si wa mstaarabu, sio mstaarabu. Ndio maana naambia jamani, kwangu full stop. Chukueni hata mwaka, kwani mwaka nani huu?
Mwaka.
Chukueni hata mwaka, tukija tukipiga mastori, hata huyo mkwe mwenyewe anaona kabisa hawa wamenisiana.
Oh yeah.
Wewe siku moja, kesho tena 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 na tena, na kwa sio poa. Ndio maana nimewapiga full stop.
Okay. Sawa, kuna zile dharau ambazo zilikuwa zinapita sana. Familia ya Mzee Kikala hamwezi kuolewa. Kuna namna umewafunga midomo. Unawaambiaje?
Nimeolewa.
Ehe.
Nimeolewa.
Na ndoa unayo?
Nimeolewa tena na tena na tena. Alafu sijaolewa tu na Mwarabu.
Unatamba nayo.
Kuna Mwarabu alafu kuna Mwarabu.
Wakimanzichana. Wakimanzichana.
Huyo huyo lakini Mwarabu.
Okay. Natamani pia tufahamu kitu kimoja kutokea kwako. Maisha ya kawaida kwako. Kuna story tupata kuisikiliza tukitoka nje ya filamu ya ama tamthilia ya Kombolela, tupata story ya kuisikiliza ya kuhusu wewe, maisha yako na nini. Kuna ile scenario uliwahi kuipitia ya kuwa uko kwenye mahusiano na mwanaume lakini mwanaume alikuwa bado ana mambo mengi nje. At this time Mashavu ameshafikiria kuingia kwenye mahusiano ama swala zima la ndoa?
Ipo, yani sio kwamba eti akikutenga mmoja na mwingine ujitenge na dunia nzima. Anaachwa leo, anaolewa kesho.
Okay.
Bado nina nafasi kubwa sana ya kumpenda mtu mwingine au bado nina nafasi ya kupendwa.
Na sasa hivi Mashavu yuko kwenye mahusiano?
Nipo kwenye mahusiano.
Mwanaume wako anasemaje kuhusiana na ndoa yako na vitu unavyofanya ndani ya?
Ile ni Kombolela, kuna Mashavu alafu kuna Rose. Kwenye Rose, kwa Rose mimi niko penzini, napendwa jamani.
Okay. Leo penzi paja, tia neno tusutwe mashabiki.
Nipo kwenye mahusiano.
Hivi mashabiki hawajawahi kukujia juu kuhusiana na swala zima la wewe kumposti posti sana mumeo wa kwenye Kombolela, namzungumzia wapi?
Ile nipo kwenye kazi. Pale nipo kazini. Yaani nikilala nikiamka mimi huwa nafikiria kazi.
Oh yeah.
Mahusiano yangu ya mimi kama mimi ni ya nje. Kwa hiyo anaelewa.
Havijawahi kuja vitisho vya wanawake na nini? Wacha watu.
Hawa watu wapo. Kuna wengine wanampenda wazi, jamani mpendeni yule yuko single, hana mahusiano, hajaoa.
Mbona hana mahusiano?
Hajaoa jamani, kama kuna nafasi kuna katoto kapo hapo kanataka mume, wazi yupo jamani, kaka mzuri tu.
Watu
Tumalizie usiku wa Mvuje, kwako unahisi utakuwa ni tofauti ya kile ambacho kimefanyika pale Temeke?
Vitu viko tofauti kwa Mvuje wa mara ya kwanza na sasa hivi vitu vili tofauti. Sasa hivi kuna surprise nyingi sana, kuna wasanii wengi sana, kuna muda mwingi sana, yani kuna vitu vingi. Mwanzo tulikuwa hatuna perfume, tumeletewa perfume. Hujui? Ndio nakupa taarifa hiyo. Kwa kuna vitu vingi sana Mvuje huu wa tarehe 13. Jamani, njooni tu enjoy wote, njooni tufurahie kwa pamoja. Karibuni.
Kwa nini Mbagala?
Mbagala kwa sababu tunaenda sehemu tofauti tofauti. Kama Mbagala walikopo zamani tulikuwa tujaenda Mbagala, tulienda sehemu nyingine. Kwa hiyo sasa hivi Mbagala. Ikija kipindi kingine tunaenda Tabata. Ndio iko hivyo.
Haya, asante.
Asante na wewe Nyundo.